Yesu Kristo. Leo tunayo furaha kubwa sana hapa kwetu Kagongo, na kwa kweli tumpongeze Mungu kwa kutuinulia padri kutoka katika kigango chetu cha hapa Kagongo, hapa Sanze Kagongo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na tumpongeze hata padri mwenyewe, jamani. Basi mwenye wivu ndio ajinyonge. Ni sherehe kubwa, unaona waamini mmejaa, mapadri nao ndo usiseme, wa kila aina, wanene kwa wembamba, naona ndavilavi hapo kitabu kikubwa, masista wamejaa, mafrateli nao ndio hivyo, wadogo zetu. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Ndugu zangu, furaha hii tulionayo itusindikize katika kutafakari maandiko matakatifu, ambapo padri wetu huyu mpya, Padri George Muhanuka, amechagua maneno mazuri na amemuomba Mungu maneno mazuri sana. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17. Amemuomba Mungu amjalie unyenyekevu. Mafanikio haya aliyoyapata padri wa parokia ya Kiganza, miaka zaidi ya 25 hatujapata padri hapa kwetu parokiani kwetu Kiganza, si ndio? Ndio ametokea George. Mungu atupe nini? Kwa hiyo anamuomba Mungu amjalie unyenyekevu. Ndugu zangu, watu wengi wanavyozidi kufanikiwa wanaendelea kujaa kiburi, wanaendelea kujengeka katika kiburi. Yeye amemwomba Mungu unyenyekevu, na ombi lake kwa Mungu ni ombi zuri sana, ni ombi muhimu sana, na ni kijana ambaye mimi nimemfahamu tangu utoto wake. Kalikuwa kakijana kadogo, na hapa Kagongo mimi nikiwa padri wa parokia ya Kiganza nilikuwa nikija kwa misa hapa Kagongo, kenyewe ndio katumikiaji, kako katumikiaji, kanatumikia, lakini katika kutumikia kanaangalia, kanajazwa wito, na wito umejaa. Leo ni kapadri. Mungu atupe nini? Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba alipokuwa anatumikia alikuwa ni kama Samueli kwa mzee Eli. Akawa anaitwa haelewi nani anamuita, halafu mimi nikawa kama Eli, namuelekeza kijana, kijana kwenda hivi, leo kamekuwa mapadri. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Ndugu zangu, unyenyekevu kalipokuwa kanatumikia kalikuwa kanyenyekevu, unakaelekeza kijana hivi, kananyenyekea, kanatii, kanaheshimu. Huo unyenyekevu ndio kanaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Kalikuwa kadogo, sasa ni kijana mkubwa mzuri kabisa, handsome. Ndugu zangu, leo ni furaha kubwa sana unyenyekevu. Sasa padri wetu, unavyomuomba Mwenyezi Mungu akujalie unyenyekevu, kwa kweli hilo ni paji ambalo Mungu anakupa kabisa, na uwe tayari kulipokea paji la unyenyekevu. Na unyenyekevu usiishie kwako, unyenyekevu uendelee mpaka kwa wazazi. Wazazi jamani, tumempata padri mwanetu, basi tuwe wanyenyekevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko bado kijana hivyo, lakini ni mzee. Ndio maana hata wazazi wako wanapokutana na wewe wamepata baba, wewe ni baba yao. Baba padri, tumsifu Yesu Kristo, mama yako atakusalimia hivyo kwa sababu wewe ni padri kwake. Yeye anakuzaa kimwili, lakini wewe unamzaa kiroho. Wewe ni padri, ni mzee wa kanisa. Sasa ulichunge hilo kundi, umeambiwa pasipo tamaa ya fedha. Pasipo tamaa ya fedha.
Wakati mwingine mtu anaweza kaingia kwenye upadre anafikiri humo kuna mahela mengi, humo kuna maufahari mengi, humo kuna mavitu mengi atayapata. Hakuna chochote kwenye upadri. Padri, kwenye upadri huku kuna mibaraka tu ya kutosha, kuna maisha tu ya kusali breviari, kuna ndio kwenye upadri huku, hakuna mengine. Hii ni maisha ya sala tu, maisha ya kutumikia watu tu. Tena wakati mwingine unatumikia, unalala umechoka, lakini uchovu huo ni uchovu mtakatifu, kwa sababu umechoka kwa kumtumikia Mungu. Mungu anakupa usingizi mnono baada ya kuchoka ukiwa unatumikia watu wake. Padre, hayo ndiyo mambo ambayo unayakuta humu ndani ya upadre. Tofauti na hivyo hakuna. Hakuna, padri wangu, hutapata mapesa mengi, utakuwa paroko. Unafikiri sasa ukiwa paroko ndio utapata pesa nyingi? Hamna chochote baba, ni utumishi tu. Tena ukiwa paroko ndio unachoka zaidi kuliko hata msaidizi wako. Ni utumishi tu, hamna cha pekee sana, kwa sababu hizo fedha zitakuja, lazima ujenge jiko, zitakuja, lazima ulipe kodi ya nyumba, zitakuja, lazima ulipie maji, zitakuja, lazima ulipe bima ya gari, zitakuja, lazima utibishe waamini masikini wasio na pesa ambao wanategemea uwatibishe wewe, zitakuja. Ndio hizo kazi yake. Kwa hiyo kwenye maisha ya upadre usitarajie changamoto. Ndio hiyo. Changamoto ya kwanza ni hiyo. Vinginevyo kuna changamoto hizo, ya kwanza hiyo. Ya pili sasa, changamoto ya pili ni ndugu. Ndugu, tumesikia katika somo la Injili, ndugu. Basi ndugu mbalimbali, wazazi, wadogo zako, wakubwa zako, hao ni changamoto. Ndugu zangu, wazazi, ndugu za Padri George, jitahidini msiwe changamoto kwake, msiwe changamoto kwake. Mama na baba mmemtoa, mshamtoa. Siku ile ya ushemasi mlimtoa mkamkabidhi, wewe ni mali ya kanisa, basi mwacheni afanye kazi ya kanisa ipasavyo, atumikie watu wake. Unajua ninyi ni ndugu zake kwa maana ya damu, lakini baada ya kuwa padre anapata ndugu wengine wengi, anapata ndugu wengine wengi. Sasa ninyi msije mkasema, ndugu yetu, mbona unatusahau sana, ndugu yetu, mbona hata hutuangalii vizuri vizuri. Ana ndugu wengi, sio ninyi tu, sio ninyi tu. Asije mkaugua mnasema padri sasa angalia angalia huko hela mbalimbali huko tupate matibabu. Ndugu zangu, poleni sana. Yaani hiyo sio kazi yake. Hapaswi kujitenga na ninyi kwa sababu amekuwa padri, lakini pia hapaswi muda wake na vitu alivyonavyo ambavyo aliahidi kwamba ni mali ya kanisa kuvitumia kwa ajili yenu ninyi ndugu pekee, halafu wakasahau na utume alioitiwa na Mwenyezi Mungu. Ninyi ndugu mnakuwa changamoto. Wakati mwingine ndugu wanakuwa ni changamoto, changamoto ndugu wanakuwa ni changamoto. Mimi nilipopata, kabla sijapata upadri, niliwaita ndugu zangu wote nikamwambia, jamani, mmeamua kunitoa kuwa padre, basi mjue ni sadaka, na sadaka ili ikamilike, basi mniache niwe huru kuwatumikia watu wa Mungu. Na wakanielewa hivyo. Na ninyi wazazi, basi ndugu na jamaa, muelewe hivyo. Amejitoa huyu, atakuwa anakuja kuwasalimia kidogo kidogo na nini, hiyo iko wazi, inaeleweka, lakini msije mkawa kikwazo kwake yeye kumtumikia Mungu. Hiyo changamoto nyingine, hiyo changamoto hiyo, ile ya kwanza hiyo, unaona katika ile ya kwanza hata Yesu anasema msichukue mapesa mifukoni mwenu. Unapokwenda kuwatumikia watu George, ujue kule kuna kila kitu, kule kuna kila kitu utapata tu. Ukiwatumikia watu kwa moyo wote na kikamilifu, watu watakuwezesha. Sasa watu wanatofautiana, wanatofautiana. Watu wa parokia ya Kiganza hawawezi kukuwezesha Sawa na watu wa parokia ya Katubuka. Hilo liko wazi. Na ndio utume uliouchagua. Umechagua kuwa mtu wa padri wa jimbo Katoliki la Kigoma popote utakapokwenda. Watakavyoweza kukuwezesha hivyo hivyo wapokee kama wanavyokuwezesha. Usitake zaidi, kwa sababu ndio uwezo wao. Na wale wanaoweza zaidi, basi mshukuru Mungu kwamba wanaweza zaidi. Watakuwezesha kimwili na wewe uwawezeshe kiroho. Kadiri utakavyozama katika kuwatumikia watu, ndivyo na wao watakavyozama katika kukuwezesha ili utume wako uende vizuri. Kinyume cha hapo ni tofauti kabisa. Kwa sababu na padri mmoja alikuwa hawatumikii sana watu, mwisho wa siku akakaribia kufa na njaa. Analia, jamani, jimboni huku mniangalizie, mimi nakaribia kufa njaa. Utakufa njaa wakati una watu kweli? Watu wana vitu, watu wana mandizi, wana mamigazi, wana vitu gani? Wewe kazame tu kuwahudumia wagonjwa wao, zama tu kuwatumikia waliokata tamaa, warudishe, watie moyo. Zama katika kuwashauri wanakwaya waimbe vizuri, wasiimbe ovyo ovyo kama nyani. Zama tu. Ukizama katika hayo, na Mwenyezi Mungu atakujalia, atawajalia moyo wa ukarimu. Wataona mtumishi wetu yuko kazini, anafanya kazi, na sisi hebu tumsapoti. Watafanya hivyo. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Changamoto ya tatu, padri mpya na sisi mapadri wote tuliopo hapa, changamoto ya tatu ni kuishi useja. Useja ni ile hali ya kutoa. Amejitoa, maisha ya kutoa. Amejitoa ndugu zangu, huyu maisha ya kutoa tena mpaka kufa. Mpaka kufa. Kutoa mpaka kufa. Hebu mtazameni jinsi alivyo kijana mzuri. Na inawezekana hapa kuna mabinti ambao wanasema la, jamani, angekuwa padri huyu angenioa mimi. Lakini amejitoa katika maisha hayo. Kijana mzuri, maridadi, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye afya yake njema, amejitoa. Hiyo ni sadaka. Sasa tumsaidie kuishi maisha hayo. Enyi kina dada nyie, msaidieni kuishi maisha hayo. Sio wewe alafu unajisekesha sekesha huyo huyo tu. Ni padri huyu. Huyu ni padri. Usitarajie atakuchumbia kuoe. Ni padri. Ni padri. Kwa hiyo kama ulishindwa giribu giribu asisomee upadri ya kuoe, huu ushachelewa. Huyu ni padri tayari. Ni padri tayari. Kwa hiyo cha msingi ni kumsaidia tu aishi maisha ya upadri, aishi vizuri upadri wake, na kijana katika ujana wake aanze kujitoa sadaka katika hayo, na awe sadaka. Awe sadaka. Kuna wengine wanapo basi awe sadaka, yeye mwenyewe sadaka. Na katika hilo basi padri, usali, usali, usali kabisa. Usali, Mwenyezi Mungu akusaidie, akuimarishe, uwe na nia njema katika hilo, na Mungu atakusimamia. Mungu atakusimamia. Atakusimamia. Wewe mwenyewe Mungu akujalie usiwe na maelekeo hayo, lakini pia na wale unaowahudumia wasiwe kwako ni kikwazo. Wasiwe kwako ni kikwazo. Kuna wengine anakuja, padri nibarikie rozari. Haya, baada ya siku nne tena yule yule, padri nibarikie rozari. Baada ya wiki yule yule, padri nibarikie. Kumbe sio baraka anayotafuta, anatafuta mambo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Changamoto hizo ni changamoto hiyo ya useja, ni changamoto, na tumuombee kijana wetu huyu padri aweze kuikabili hiyo changamoto na aweze kuishinda. Padri George, uwe mtu wa sala. Mimi nimekuwa padri sasa ni mwaka wa 20 huu nikiwa padri. I said sala. Usifanye mchezo katika maisha ya sala.
Bahati mbaya sana watu wanapokuwa mafrateli, wanapokuwa seminari wadogo, wanafundishwa sala na nini na nini, halafu kweli wanakuwa watu wa sala. Lakini bahati mbaya ninayoisema ndio hii kwamba mtu akisha kuwa padri, sasa maisha ya kusali breviari hayo ni ya waseminari, maisha ya kusali sali rozari hayo ni ya waseminari. Misa njia ya sala, na tumuombee huyu padri wetu, Mwenyezi Mungu amjalie kuwa mtu wa sala na sala zimsaidie kuishi upadri wake. Tumsifu Yesu Kristo.